Kasaco Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu sana Afrika Mashariki, hapa ni Tanzania, mkoani Kigoma, katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, tukiwepo uwanjani hapa zone ya 9 kuja kushuhudia mbungi la kihistoria, mchezo ambao haubebi tu pointi tatu muhimu, badala yake bado ni mchezo wa kutafuta kwenda mbinguni au kwenda kuzimu. Uwanja huu unageuka kuwa ni machinjio ya CD3 Ghetto Boys dhidi ya GH1 Bilombe. Ni kundi ambalo ni gumu sana, kundi ambalo linajumuisha majianti wa kambi, kundi ambalo wapo Aben Simba, Abetro Habeye, kuna GH1 Bilombe, yupo CD3 Ghetto Boys, na wote hawa hakuna ambaye tayari amemfunga mwenzake, na huu umekuwa ni mchezo ambao huenda ukaamua nani bingwa wa kundi hili, hatua ya kuelekea mtoano, ikiwa atafuzu mtu mmoja hapa na kesho akafuzu mtu mwingine au michezo mingine kuendelea, kwa sababu huu ndo mchezo ambao unachukua hatima ya kundi hili, mchezo dume, mchezo katili, mchezo ambao unajumuisha wanaume na sio vijana. Ni GH1 Bilombe dhidi ya Ghetto Boys, watu wa blue na watu wa kijani katika uwanja mwekundu zone ya 9 huku Burundian, kuja kushuhudia dakika 90 za mangamizi. Ni Kasaco Media, mimi ni Ishara Update, niko na Omikan Kikofia, lakini tayari tafsiri za soka zimeanza kutafsiriwa, wameanza kupeana mikono, ishara ya kwamba huu ni mchezo wa familia, hata kama ni mchezo ambao unahitaji kukata na shoka kuhakikisha kwamba unaibuka na ushindi ambao utakupatia jumla ya pointi tatu muhimu katika kundi hili ambalo ni gumu kweli kweli, kundi ambalo wanatakiwa kubaki watu wawili na wavuke watu wawili. GH1 Bilombe, CD3 Ghetto Boys, Aben Simba, Abetro Habe. Ni nani kufudhu? Jana tulishuhudia mbungi la Abetro dhidi ya Aben Simba katika uwanja huu hapa, na matokeo yakawa ni sare tasa 0-0, huko kila mtu akinufaika na pointi mbili. Lakini sasa huu umekuwa ni mchezo wa pili kwa timu hizi hapa, CD3 dhidi ya GH1 Bilombe. Ni nani kuibuka na pointi tatu? Ima na wenyewe watatoa sare tasa au sare ya mabao. Naitwa Update, hii ni Kasaco Media. Tayari baada ya kumaliza taratibu zile za kupeana mikono, kila upande wamechukua nafasi kwa ajili ya kuanza kusubiri kipenga cha kwanza cha mwamuzi kuanza kuhesabu dakika 90 za mangamizi, na moja kwa moja ni kukuletea lineup ya timu ya GH1 Bilombe ambao tunawashuhudia leo wakiwa na uzi ambao sio mgeni jijini kabisa, uzi ambao unajumlisha rangi mbili, nyeupe na blue, na hawa wanaitwa majogoo wa kambi, wanaongozwa na Jospin 30 mgongoni, yuko Grade namba 4 mgongoni, yuko Varan namba 6 mgongoni, yuko Carrasco 99 mgongoni, Arabi namba 5 yuko Paul Nasri, namba 3 mgongoni Seleman yuko katika nafasi pale, lakini Jean Kaula anachukua namba 8 mgongoni, Ndai ambaye tunamshuhudia ukiwa ni mchezo wa pili sasa, usajili kutoka pale Miracle 26 mgongoni yuko Richard akiwa na nafasi pale, lakini pia upande mwingine ni Rika akiwa na uzi namba 10 mgongoni, na upande mwingine ni Ghetto Boys ambao tunawashuhudia wakiwa na uzi wa kijani, wanaongozwa na Maguru 32 mgongoni yuko Dennis Yakela namba 5, Jamari 12 mgongoni, Asokolo namba 10, Elim Panzu namba 8 mgongoni, Mas Junior 11 mgongoni yuko Aman namba 14 mgongoni, The Brother akiwa na uzi 16 mgongoni yuko J namba 7 mgongoni, Sebo Kante namba 6, lakini pia nafasi ya mwisho anaichukua Kimich akiwa na uzi wenye namba 15 mgongoni. Tayari wanaume wamesimama wakisubiri kipenga cha kwanza cha mwamuzi kuanza kuhesabu dakika 90 za maangamizi. Uwanja ni wa zone ya 9 huku Burundian, mchezo dume, mchezo ambao unahitaji pointi tatu muhimu, hasa kundi hili likiwa ni kama tanuru la moto. Naam, karibu sana kuna mchezo dume Ghetto Boys dhidi ya GH1 Bilombe katika uwanja wa zone ya 9 huku Burundian. Ni tanuru la moto. Uwanja huu unageuka kuwa sehemu ya machinjio ya kusaka pointi tatu muhimu. Umiliki sasa wanao Ghetto Boys. Ni kwa pasi, lakini imekuwa ni pasi mkawa, anakaa vizuri tena GH1 Bilombe katika njia ni Grade, anaucheza katika nafasi Grade, wanakaa vizuri Ghetto Boys. Dennis Yakela, Suleiman anacheza safi sana kwa Paul Nasri, anawekewa tena Suleiman, wanajitafuta GH1 Bilombe kwa mpira mrefu, anagonga free header, nafasi nzuri tena, jaribio la kwanza na katana babatiza ile mpira unakwenda chini chini, mithani kona. Sekunde 35 zimetosha kuwapatia GH1 Bilombe kona.
Katika kampeni ya kusaka pointi tatu muhimu katika uwanja wa zone ya 9 huko Burundi. Moja kati ya mchezo dume kuachana na historia ya timu hizo zote mbili, lakini bado kunayo kampeni ya kusaka pointi tatu kuhakikisha kwamba unavuka kuna ile kundi ambalo linaonekana ni tanuru la moto, kundi ambalo limechukua wanaume. Aben Simba yupo, Abe Trabe yupo, Sede Tura Ghetto Boys ya Shiambilombe, wote wakiwa na pointi moja moja hawa, lakini pia Abe ana pointi 2 huku Abe Trabe pia akiwa na pointi 2. Bado hakuna matumaini ya kuvuka kwenye hili kundi. Imepatikana kona ya kwanza kabisa ya mchezo ikiwa ni sekunde kadhaa tu wananufaika Jeshi Bilombe. Ni nafasi katika kampeni yao ya kusaka mabao. Ni dakika 90 tu zinakwenda kutujibu ni nani kuibuka mshindi wa mchezo leo huku Burundi. Kipenga kimesikika, nafasi nzuri kwa Jeshi Bilombe, mwaga Majaro katika nafasi nzuri, inagonga free header ile lakini imekwenda nje. Mpira unachezwa mita 6, wanasema goal kick. Amaguru akiwa nyumbani Burundi, yani huku ni kumaliza mchezo tu na kuingia ndani. Yuko comfortable kabisa kushuana na Jeshi Bilombe ambao pia ni timu ambayo aliwahi kuichezea kwa zaidi ya miaka mitatu. Anacheza na timu X. Nafasi nzuri tena, wako nyuma. Unawekwa mpira mrefu katika njia, Kimmich anaisogeza kutafuta jicho la box. Anakaa vizuri Arabi na kuondosha mali. Masi Junior mguso mmoja tu kwenda mbele katika nafasi nzuri, wanaikosa ile. Ghetto Boys kwenda kuichukua Grade, anaweka minyama mali na kwenda nje, anarudi mita 6, anacheza Jospin, mlinzi wa nyavu wa Jeshi Bilombe. Arabi anasogea nayo mali taratibu, anaujaza katika uwanja katika nafasi nzuri kutafuta, anaizima kwa free header ile. Wanakaa vizuri tena Jeshi Bilombe katika uwanja. Mwamuzi anasema kwamba ifunikwe, ni foul. Wananufaika baada ya mchezaji Carrasco kuchezewa ndivyo sivyo. Anaanza Jean Kaula kwake Ponasri, inasogezwa katika njia tena kwake Grade, mchezaji wa viwango vya kimataifa, mwaga maji ndani ya 10 na nafasi nzuri, anakaa vizuri Dennis Yekela, free header na kwenda nje, ameikosa mpira unafunikwa mita 6. Wanaanza nyuma tena Ghetto Boys baada ya nafasi kuichezea Jeshi Bilombe. Anacheza Maguru Aniset, cheza na Dennis Yekela, mchezaji ambaye jina lake tumelishuhudia likiwa katika combine ile ya wachezaji bora wa kambi. Inasogezwa pasi nzuri tena kwake Elie Mpanzu, animinya vizuri, ni Elie Mpanzu tena anamwaga maji katika njia za kupita, nafasi nzuri, anakaa vizuri Suleiman ametoka ndani ya nyavu na kwenda kuchukua mali na kujaza kwenye mikono yake Jospin, mlinzi wa nyavu wa Jeshi Bilombe. Mwaga maji katika njia kwake Arabi, cheza na Jean Kaula Mwami wa Tendere, cheza pasi tena imekaa. Step ya kwanza ni kutuliza kwanza. Arabi tena aweka majalo katika uwanja, anakaa vizuri Ghetto Boys katika njia za kupita. Ni Rika tena ameudokoa mpira ule katika njia, ni Rika katika nafasi bado, ni Rika anaishi nayo mali, anaiminya na kutafuta nafasi tena, weka pasi na kataliwa, wanakaa vizuri tena. Ndai mwaga majalo mazuri katika nafasi nzuri, Jeshi Bilombe ni Richard. Dakika 4 zimetosha. Hawa ni Jeshi Bilombe ninawajua mimi. Dakika 4 zimetosha kuwasimamisha Bilombe. Wana haki na kila sababu ya kusema majogoo wa kambi. What a pass! Usajili wa Ndai umewalipa Jeshi Bilombe asubuhi na mapema. Wanasema ukitaka kumla tembo mkatekate vipande. Tayari wameanza kumkata Sedetru wa Ghetto Boys katika nafasi nzuri, ametengeneza nafasi Ndai. Richard mwili wa dhahabu, wewe ni mtu wa maana sana Richard. Ujengewe sanamu wapi Richard? Ni wapi ujengewe sanamu? What a goal! Aliweka juu tu tayari nyavu zikakubali. Pumzi zinawapanda, wanarudi nyuma na kukaa vizuri tena Jeshi Bilombe. Baada ya dakika 4 tu kutosha kuwapatia bao. What a goal! Fantastic goal. Ni Richard. Nafasi nzuri sana.
Cheza katika kiwango cha hali ya juu sana. Kadi ya njano imemwonekania mchezaji.
Amaguru yo la
Mwamuzi anajaribu kutuliza pumzi ile ya wachezaji wa Ghetto Boys baada ya wachezaji kumtafsiri huenda mwamuzi ametoa nafasi ambayo ilikuwa ni ya uongo, lakini mwamuzi alitafsiri kwamba alikuwa katika position nzuri. Wanaanza mali tena wakiwa nyuma ya bao moja. Elie Mpanzu anaipoteza mali ile katika nafasi tena, mali iko juu, mali iko juu. Nani wa kwanza kuicheza? Anaichukua Ndai katika nafasi ameitengeneza, anakaa vizuri Dennis Yakela. Ukuta wa umeme ambao leo umeme haujafika kabisa. Back pass imewekwa pale katika njia tena, anatafutwa, wanakaa vizuri Ghetto Boys, inatembezwa katika njia za nyoka, anatafutwa J. J tena anakataliwa na Suleiman, anawekewa J tena katika nafasi, maamuzi anaifunika, anasema ni foul, wananufaika Ghetto Boys. Eneo zuri kucheza free kick.
Ko Amina na matema pen.
Miguu tisa ya ukuta inakwenda kuhesabiwa kwa faida ya majogoo wa kambi ambao mpaka sasa wako mbele kwa bao moja, huku wakihitaji kulazimisha mchezo kusoma sare. Ghetto Boys. Uwanja wa zone ya 9 umegeuka machinjio bado mapema kabisa, ikiwa tayari dakika 7 zimekatika. Kipenga kimelia, weka mpira mrefu ndani ya 18, inagonga free header, anaondoa na kuweka mbali Paul Nasri. Ndai Dennis Yakela anaweka juu tena Sokolo Kaske katika nafasi nzuri. Jospin anaujaza kwenye mikono yake, anautema katika njia kwake Grade control, aniparadhisha katika njia, nafasi nzuri katika uwanja. Carrasco anaotafuna tu Carrasco. Ghetto Boys wanapata ukichaa. Carrasco mtu wa maana sana, anaiweka katika nafasi tena, mwamuzi anaifunika, ni foul. Cheza ndivyo sivyo, aliwekwa chini Carrasco, mwamuzi anaifunika, anasema ni foul, lakini bado anahitajika Dennis Yakela. Mwamuzi anakwenda kutuliza pressure ambayo anaonekana kuwa nayo. Bado mpira una dakika zaidi ya 80 za kuchezwa. Sidhani kama kuna umuhimu wa kujaa pumzi mapema. Ni free kick anakwenda mchezaji mwenye viwango vya mwaga mpira ndani ya 18, nafasi nzuri tena, wanakaa vizuri Kimmich. Ghetto Boys wanaufajia mpira ule. J gonga free header, Asokolo back pass katika uwanja. The Brother anaucheza katika nafasi nzuri tena, nakataa Suleiman, wanakaa vizuri Shash Ombelombe. Elie Mpanzu cheza back pass, weka mpira mrefu kutafuta 18, anakataa tena katika nafasi nzuri tena katika uwanja ni Ghetto Boys. Nani wa kwanza? Mali iko juu, mwamuzi anaifunika, ni foul, wananufaika Ghetto Boys ambao wanahitaji kusawazisha bao ambalo lilifungwa na Richard ndani ya dakika 4 tu pekee. Ni hapa Burundi, yani zone ya 9, tunashuhudia bungi la kibabe. Mpira umefunikwa katika uwanja, wananufaika Ghetto Boys. Nyuma ya mali ni ya Sokolo, anamwaga maji katika uwanja, nafasi nzuri tena, nakataa na kuizima kwa kuchukua Jospin, mlinzi wa kwanza wa majogoo wa kambi, anacheza mpira mrefu katika uwanja. Sebo Kante, Masi Junior under control. Masi Junior tena katika nafasi, gonga hauta pass inaitwa Bapa ile. Akaa vizuri na kuondosha Rabi, mali ni ya kurusha, wanakaa vizuri Ghetto Boys, inatemwa kwake J, anausogeza, bado mali inaishi, anaikando. Wow, fantastic! Ni save ya namna gani hii tunaishuhudia? Huenda tusije kuona save kama hii. Wewe ni mtu wa maana sana Jospin, umewaweka kwenye mikono yako Josh Ambilombe. Ilikuwa ni nafasi ya thamani kwa Ghetto Boys, lakini umewakataa vilivyo kabisa. Fantastic save.
Inawekwa kona.
Na kona sisi zote.
Hii sevu haitokuja kusaulikwa katika maisha yote ya Josh Ombilombe. Jospin ni mtu wa maana sana, mwili wa dhahabu kweli. Inachezwa kona ya kwanza kabisa kwa faida ya Ghetto Boys, lakini ikiwa ni kona ya pili kwa jumla ya mchezo. Inatemwa nje ile. Mpira utachezwa mita 6 baada ya kucheza kona dhaifu.
Batotondola ono.
Inawekwa juu tena katika uwanja. Varane, njia za kupita ni kwake Richard. Wanakaa vizuri Josh Ombilombe. Carrasco anaucheza patupu. Imekuwa ni faida kwake Ghetto Boys, anakaa vizuri Amani. Amani anapanda kwenye njia zake bila uvamizi, ni Amani tena. Anamwaga maji mazuri, inagongwa free header. Arabi Jospin ameufajia mpira ule. Paul Nasri
Amo mema sifa. Amo kana
ameiweka mpira katika nafasi nzuri, ni Richard tena, ni dokoa kwa header. Richard anatafuta njia, anakataliwa na Dennis Yekela. Dennis Yekela anakaa vizuri. Kimmich back pass kwake Maguru Aniset, kwake Dennis Yekela tena, poteza mali, nafasi nzuri tena Richard katika nafasi, mwamuzi anakataa, ni offside. Offside.
Sifa.
Imekuwa ni offside ya kwanza kabisa ya mchezo, dakika 15 zikiwa tayari zimekatika.
Kila saa ja la kila luzuku kila luzuku.
Free kick kwa faida ya Ghetto Boys, tayari miguu 9 ya ukuta imehesabiwa. Kuna kuchukua miguu kadhaa nyuma mchezaji Sokolo. Kipenga cha maamuzi kinasubiriwa nafasi ya samani hii, mwamuzi akiwasiliana na wasaidizi wake. Nahisi mazungumzo yametamatika, ni muda sasa wa kuja kufanya maamuzi. Huenda kuna kitu ambacho si kizuri kwa line 2. Mwamuzi anahitaji shabiki ambaye anakuja kumzonga kishika bendera line 2, pokea kadi nyekundu. Shabiki anamzuru line 2. Bado yapo mazungumzo kwenda nje, shabiki ambaye alitaka kuleta hali ya sintofahamu. Ni muda sasa wa kwenda kuendelea na free kick.
Lola pitole te jipe no. Ndo e bwa jipe o.
Kipenga kinasubiriwa, kipenga kimesikika. Sokolo amechukua miguu kadhaa nyuma kwenda kucheza mpira huu, anaujaza ndani ya 10 na nafasi nzuri, Jospin anaukataa na ujaza tena kwenye mikono yake. Mwamuzi anafunika, anasema kwamba ni offside. Cheza kwake Suleiman, wanaanza kwa kutengeneza mashambulizi nyuma. Josh Ambilombe, Suleiman na Carrasco wamecheza ndivyo sivyo, mwamuzi anafunika, ni madhambi, ni foul, ni faida kwa majogoo wa kambi ambao mpaka sasa wako mbele kwa bao moja.
Senjo amajetu hiyo lo ata trikwa ya noire o.
Nyuma ya mali amesimama Paul Nasri, anacheza mpira mrefu nyuma ya ukuta, kaa vizuri na kuondosha katika uwanja. Richard, baba mzazi wa mchezo, mali iko juu tena kwake Richard, mchezo wa kwanza. Amani Zawadi kwake Richard, anakataa Sokolo, aucheza katika njia kwake Masi Junior. Ni Masi Junior katika njia, yeye na Varane wanaachiwa
Kama amboka benya. Nalo ema.
Sumbuwano watomanga. Bana wale pacha bo franga no ligi mo mino lomba bano. Oh lazima. Hao watu wanasumbua nani hapo hawa jamaa mara rekodi ligi.
Ine mitonjo
eneo zuri tena, anajaribu kucheza Jamari anaiweka Sokolo, Arabie anacheza heda, Sebo Kante, mwamuzi anasema ni offside, wananufaika katika njia tena, anawekewa maji masafi Richard, mwamuzi anaifunika anasema ni dhambi, wananufaika Ghetto Boys baada ya Richard kucheza ndivyo sivyo dhidi ya Kimmich.
Donjwe. Ni mwenyewe. Mushitolondela wa mbele ya. Notangala. Ibe imana na okombebeze. Lemuitangaza. Akaenda mbana mboro
Ni foul anacheza Ghetto Boys. Dennis Ekela, mpira mrefu nyuma ya ukuta, anakataa Arabi kwa heda. Carrasco wanakaa vizuri tena, anapoteza mali, anawekewa Rika katika nafasi. Rika na kijiji chake, Rika anaweka pasi ya Samari kumtafuta Ndaye, anaisogeza Ndaye. Oh, wow! What a foul! Mwamuzi anasema kwamba ainuke, hakuna dhambi. Hiyo ndio tafsiri ya mwamuzi. Dennis Ekela yeye cheza pasi nzuri, Richard anaipata kama dhahabu, inawekwa katika njia tena, mwamuzi anafunika na madhambi baada ya Richard kuchezwa ndivyo sivyo. Faida kwa Jeshi Bilombe. Eneo zuri kutafuta kuongeza bao la pili kwa Jeshi Bilombe.
Imo kwa acho mwisho. Abo tumia MCD. Tole na miechanga tole na ke ligi chinga tutamina. Abo tutumia hela.
Bana mukajasa de trotele timu ino mbitimu.
No mwakela baze. No mwakela baze.
Timu peni makela bazee
Te babo cho.
Ni free kick katika kucheza Varane, dakika ikiwa ni ya 30 ya kipindi cha kwanza.
Nambilo mbe mune bomba kono ima yata tabuna imani.
Varane anaiweka vizuri cross mkunjo ile inagonga free header na Ndai, bado tabu iko pale pale katika lango, nafasi nzuri, wanakaa vizuri Ghetto Boys. Weka pasi fupi kwake Kimmich katika nafasi anatafutwa J, anaiweka juu J katika uwanja kwake Lee Mpanzu, anaisogeza katika njia kwake Amani.
Tata.
Kampeni ya kutafuta lango la Jeshi Bilombe, weka cross nzuri, anakataa Suleiman. Amani tena na free header, jaribu Mpanzu, mpira unakwenda nje.
Onile ngeta mule deni.
Mwamuzi anasema kwamba iwekwe mita 6 pale, acheze Jospin, mlinzi wa nyavu wa Jeshi Bilombe.
Wambaka. Ngeta na mlonde bitole.
Mwamuzi ametoa dakika kadhaa kwa ajili ya kwenda kutumia maji kulingana kwamba hali ni ya joto sana, kulingana kwamba tuko kipindi cha jua,
Kote mjila tutamule ndo
Jeshimie dada.
hivyo
Bata mo jeshi miyamo.
wanapewa nafasi ya kwenda kutumia maji, inaitwa cooling break, dakika kadhaa za kupumzika na kunywa maji, si mapumziko yale ya dakika 15, badala yake ni dakika chache tu za kutumia maji, cooling break, kisha kurudi mchezoni kumaliza kipindi cha kwanza dakika 45.
Mobalokecha. Leo ni yunga.
Ngoja na mimi kwanza nifanye cooling break. Maguru, mpira mrefu anaucheza J, Amuza anifunika, anasema ni madhambi ameicheza Suleiman.
Toto yakela. Eh. Eh. Eh.
Ni madhambi ambayo mpira utatengwa katika uwanja kwa faida ya Ghetto Boys baada ya kuchezwa ndivyo sivyo J. Nyuma ya mara anasimama Dennis Ekela
Eh.
kwenda kuanzisha kampi na mashambulizi ndani ya 18 za Jeshi Bilombe. Grada amecheza heda ambayo inapelekea kuzaa kona kwa faida ya Ghetto Boys. Dakika 5 tu zimeongezwa, huenda zikawa chungu kwa Jeshi Bilombe. Ngoja tuone kona ya thamani wameipata hawa Ghetto Boys katika kampeni ya kusawazisha mchezo ukiwa na matokeo ya 1-0, wakinufaika majogoo wa kambi. Kipenga kimelia, kona imetengenezwa katika nafasi nzuri, huku anaingiza kwenye mikono yake, mara nimepenya ile na kwenda nje. Mwamuzi bado ana tafsiri ile ile ya kwamba ichezwe kona, baada ya kuonekana kwamba waliocheza heda goalkeeper Jospin ndio aliyeuzamisha mpira nje, bado ni kona. Kuna kitu kinatafutwa hapa ndani ya dakika hizi 5 ambazo zimeongezwa. Ngoja tuone Kipenga kimesikika, anaicheza kona nzuri tena ndani ya 18, nafasi nzuri anakataa, bado ni Elie Mpanzu nje ya 18. Elie Mpanzu tena cheza hautapasa, anapoteza. Counter attack inatengenezwa. SGR treni ya umeme Rika, treni ya umeme anamzungusha mtu, treni ya umeme Rika anamwacha mtu, poteza mali. Kimmich anakataliwa. Paul Nasri, Jean Kaula cheza na Ndai, anaucheza tena kumtafuta Jean Kaula Mwami, yeye na the brother Jean Kaula anajaribu kudanganya, lakini mpira udanganyiki,
Moto mana tao. Ototo ya kera benu.
mpira uko nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Ghetto Boys.
Lola ino imo. Lola angalia huku. Waangalia huku kama wogopi.
Karibu uwanja tayari mpira unachezwa.
Enda asoje.
Asokolo, mpira mrefu kwake Aman, mawasiliano yamefika, ni Amani tena katika kampeni ya kupeleka moto, anaucheza vizuri, anakataliwa na Seleman. Elie Mpanzu anakataa, Varan kaka Ponasri cheza kwake SGR, treni ya umeme. Carrasco anaitwa Max Nzengeli. Jean Kaula ameinua mpira, mwamuzi anafunika, anasema ni madhambi, wananufaika Jeshi Ambilombe.
Awe. We. We.
Ekonde. Yanye mene ni same ele mena betia.
Mwamuzi amemaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza vilivyo, huku akinufaika Jeshi Ambilombe kwa bao moja ambalo lilipatikana ndani ya dakika 4 akilifunga Richard. Ni muda wa dakika 15 za mapumziko na kwenda kupokea maufundi kisha kurudi ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili. Naitwa Ishara Update, hii ni Kasaco Media, tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, karibu ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili kukamilisha dakika 90 za maangamizi katika uwanja huu hapa wa zone ya 9 Stadium, huku Burundian katika nafasi ya kushuhudia mchezo dume. Ni bahati kubwa sana kuwa na afya njema afu ukiushuhudia mchezo ambao ni wa kibabe, mchezo ambao ni wa kata na shoka, mchezo ambao ni wa kumpeleka mtu kuzimu moja kwa moja. Atakayepoteza game ya leo, basi safari yake huenda ikawa ni chungu. Ni kipenga cha kuanzisha kipindi cha pili kinasubiriwa cha mwamuzi wakati, huku akitoa ishara ya kuwasiliana na line 2, huku akitoa mkono kwamba mawasiliano yamekaa vizuri. Ni muda sasa wa kipenga kusikika, lakini pia upande mwingine zipo sintofahamu kule, mwamuzi anahitajika kwenda kusawazisha mambo ambayo yanaendelea kule. Kuna kitu akiendi sawa, huenda kamisa wa mchezo amevamiwa na mashabiki ambao wanaonekana kuwa ni wa hasira kali. Mchezo bado unasimama na haujaanzishwa na mwamuzi wa kati kwa kulilisha kitenga cha kwanza kuruhusu mchezaji kwenda kuanza kipindi hichi cha pili. Naam, karibu sana ndani ya dakika 45 katika mchezo wa kibabe hapa zone ya 9. Ni Jeshi Ambilombe dhidi ya Detroit. Nafasi nzuri tena njia za Masirij, yeye na Varane amewekwa tackling, mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha, unatemwa tena. Kampeni bado ni ile ile kusawazisha bao ambalo wametanguliwa. Ni kona imepatikana ikiwa ni sekunde chache tu za kipindi hichi cha pili. Kampeni ya Ghetto Boys ikiwa ni kusawazisha na kutafuta bao la ushindi, huku kampeni ya Jeshi Ambilombe ikiwa ni kuongeza na au kulinda bao lao. Dennis Akela anakwenda kuchukua nafasi kwa ajili ya kucheza free header
Balombaka ya kinge Ronaldo mwana nimero enda wa kwanza ulimwenguni mzima. Ope. Yaimo shikala biyo ali.
eneo la kona. Mwamuzi bado anajaribu kuwarudisha mashabiki nyuma baada ya kuonekana kwamba mazingira yetu si rafiki chaki, basi mashabiki wanakuwa karibu nayo sana. Ni kipenga kinasubiriwa mwamuzi kuruhusu chezwe kona, ameruhusiwa cheza cross nzuri ya Sokolo katika nafasi, weka Acrobatic ile lakini haijawa na faida. Ni Dennis Yekela.
Aobe. Bula boshangi. Kwa hivyo yaole. Bale babunde foto to publier bo kambi ete mzima tubakonda.
Mpira unachezwa mita 6, anaanza Jospin, mlinzi wa nyavu wa Jeshi Ambilombe.
Kama patata hata so maba. Ata maba watamba mango.
Jospin, mpira wa chini chini huu umekataliwa na Sokolo, lakini bado kuna faida. Kimmich, Sebo Kante, umiliki kwa Ghetto Boys. Masi Junior anatunisha misuli pale, mwamuzi anaifunika, anasema ni madhambi amechezewa, ni free kick. Na kwa mpira mrefu anakataa Paul Nasri katika njia, ni kwake Varane. Grade tena mchezaji mwenye viwango vya kimataifa Marcelo jaribu kuweka pasi mkunjo, lakini amecheza mpira ukiwa unatembea, amepelekea mpira kwenda nje. Ni Grade Marcelo
Rika le mbembe.
aweka nyuma Aman Dennis Yekela, mpira mrefu kuelekea katika nafasi Seleman amekataa. Paul Nasri back header, Marcelo Grade naweka mpira juu, nani wa kwanza gonga header Amani fanya acrobatic, inazama kwake Limpanzo, anaisogeza tena katika nafasi kumtafuta J. Ni J anautanguliza mbele J, nafasi nzuri tena, amevunja engo J, ameweka tackling na Grade, mpira umekwenda nje, ni kona. Fantastic tackling, anapambana pa kutosha J. Huu ni usajili ambao unawalipa pakubwa sana mpaka sasa Ghetto Boys. Tunaweza kusema kwamba J anaidai CD3 Ghetto Boys kwa kucheza kona. Mpaka sasa Ghetto Boys wamecheza kona 5. Kipindi cha kwanza wamecheza kona 3, kipindi hicho cha pili tayari hii ni kona ya pili, ni jumla ya kona 5 wamezicheza, lakini bado milango ya Jeshi Ambilombe ni migumu. Kwa kona ndefu anakataa Jean Kaula Mwami. Elie Mpanzu Frank aza sufuri kwake Kimmich, inawekwa kwake Sebo Kante, njia za kupita Sokolo anaujaza nyuma ya ukuta katika nafasi nzuri. Varane under control, step 1, pasi nzuri tena inajazwa nyuma ya ukuta tena. Jospin ameshaiba miguu kadhaa kutoka ndani ya lango. Mas Junior anakataliwa, nafasi nzuri ni Elie Mpanzu anakataa. Varane ameufajia mpira ule. Carrasco jaribu kutuliza mpira lakini haujakaa mguuni, mpira na kurusha. Carrasco aliozamisha mpira nje ya Amani, anakwenda kurusha, anatafutwa Elie Mpanzu. Frank Elie Mpanzu anza sifuri kwake Jamari, anamzungusha na kutafuta nafasi.
Sama alimini. Ye, alimini ocho bwana.
Jamari anaipeleka mpira ule, lakini umekuwa ni mfupi, unajazwa nyuma ya ukuta. Nani wa kwanza kwenda kucheza? Jamari amekaa vizuri tena. Oh, fantastic, nafasi nzuri ile. Jamari anakataa tena. Jamari anatunisha misuli pale, weka mpira mbali, nazama kwake The Blaza. The Blaza katika nafasi anautanguliza mpira mbele. The Blaza anauminya kwake Frank, anakataa Suleiman.
Asolonga mo yale he, amo ositu chatampela bilo.
Amani ana control, anapita nayo mali.
Ocho shabanake.
Carrasco anautanguliza katika nafasi nzuri.
Iwa tombole ritie chapana role ritie kwa chono na
Carrasco, Rika SGR, treni ya umeme, weka vipas, anakataa na kutuliza vizuri Dennis Yekela.
Namba 8 ni chali.
Anise Tamagru anauweka katika njia za nyoka.
Huyu atoke tu ini. Mbona ya ina ini huyu.
Kimmich, Frank Lee Mpanzu, ni Frank Lee tena. Frank Lee Mpanzu jaribu kucheza na The Brother, lakini pasi imekuwa ni mkaa, mpira umekwenda nje.
Ole mini kabisa. Nacho afunza kamera ya nani kini.
Kwa kucheza Marcelo Grade, mchezaji mwenye viwango vya kimataifa, ameanza nyuma kule kwake Suleiman, anawekewa tena Marcelo, ananyanyua juu, lakini mawasiliano dhidi ya Ndai hayajakaa vizuri. Katika uwanja ni kwa back pass, Dennis Yekela anauweka juu tena katika nafasi, anaonekana Grade under control, step ya kwanza Frank katika uwanja acheza ndivyo sivyo, pasi mkapo, Nasir amepata zawadi, anacheza na position ya mtu.
Mawasiliano hayajakaa vizuri. Asokolo cheza na The Brother, anauparadhisha, anakataliwa njia za chini chini huko. Paul Nasri Grade anaiminya vizuri kumtafuta SGR, treni ya umeme Rika. Nagongwa surprise pass, mtu anaminywa vizuri, mwamuzi anaifunika, anasema ni madhambi amecheza The Brother. Yuko chini Grade Marcelo,
Iko nje bwana, iko nje. Anza bali uko nje.
mpira unatengwa chini, anakwenda kuicheza,
Ya Sabdi Mbabazi. Mrundi. Wenzembo akanyagi hivyo hivyo. Achana.
anacheza Jean Kaula
Wivu. Kwa nini? Ni wivu.
Mwami wa Tendere, anasimama nyuma ya mara, lakini tayari kipenga cha sabu kimesikika.
Na tefa kashi nona.
Anatoka 99 Carrasco.
Nona tefa kashi uma no sio sio
Carrasco anakwenda nje nafasi yake, anakwenda kuchukuliwa na Jean Master Yamal.
Wawojora biswa
Ingolo mwami. Ule umingolo mwami.
Bangene bosacho lushibona bwa ajala itelo manga. Yenda na leta ba jore bo.
Inafanyika sabu,
Ngolo mwami ngolo mwami.
Carrasco anakwenda nje, nafasi kwenda kuchukuliwa na Jean Yamal Master. Unawekwa mpira mrefu,
Rika tango maelekezo.
Dennis Yekela Kimmich njia za kupita kule, anaweka mpira nje
Wote vyenga ola.
karibu na uwanja. J mali iko patupu, Kimmich wa kwanza anakataa Varan Kaka, mali ya kurusha,
Baran.
atafuta njia, inasogezwa tena patupu, lakini haina madhara, anakwenda kuichukua Jospin, mlinzi wa wavu wa Jeshi Amblombe. Jospin
Alonge wajambo alonge kunani
anaweka katika njia za kupita kwake Marcelo. Step 1 ni kutuliza, lakini hajakaa vizuri. Mpira mzuri kwake Seleman, ni Seleman tena anaweka mpira mrefu kumtafuta Ndai, free header, nafasi nzuri kumtafuta Jean Yamal Master, anapoteza mali. Mpira mrefu
Ash abo agralike.
Richard,
Wamoji namba 17.
na Richard tena katika nafasi anawekwa chini, mwamuzi anafunika, anasema ni foul.
Abu Ricardo kakai mnyama hai.
Kuna kuicheza Jean Yamal Master au anaicheza nani?
Pocho mama pa.
Ni free kick ya dhahabu ambayo imepatikana ndani ya dakika hizi ambazo 15 zimekatika za kipindi cha pili.
Alama Koloke chema.
Wawili nyuma ni Jean Yamal Master na Jean Kaula, wote wakisimama nyuma ya mpira. Nani kuicheza free kick hii ya dhahabu? Kipenga kimesikika, ni Jean Yamal, cheza mpira wa chini chini ule haujamlipa.
Bebe ole beni, o ina na beni.
Bope Suleiman toro chone kima na una
Maguru Aniset mwaga maji katika uwanja,
Vyenga sawa taole nu.
wanakaa vizuri walinzi wa Jean Amblombe. Ni Grade anagongwa free header, Sebo Kante anakataliwa, bado ni Sebo Kante anaicheza katika njia kwake Kimmich, inaguswa 1-2 Paul Nasri gonga heda ile, mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha.
Unawazinko mangumi mwe.
Back pass kurudi kwake Jamari, anaweka mpira mrefu, anakataa Seleman, wanakaa vizuri tena Ghetto Boys. Masi Junior control katika uwanja, Sokolo kampeni ya kusawazisha inawekwa shot na kwenda nje, haina madhara.
Ni mtoto kwanza. Ni mtoto.
Na bibi yake ndio alikufaka na
Bado ni kijana yule. Na hekima.
Mpira unachezwa mita 6,
Kwanza hekima kama
mwamuzi akiusimamisha mchezo kwanza baada ya kuonekana kwamba kuna kitu hakipo sawa,
mtaro juzi
kuna kuongea na mashabiki,
wakamwangia maji wanamke alikaa kimya. Mchungaji
kuna kuongea na mashabiki.
Pembezoni mwa uwanja nahisi Jospin anaiweka njia za nyoka. Hesabu tu imecheza Richard anamtafuta Varane, anapatikana Varane kaka anaujaza vizuri katika nafasi. Nindai anazamishwa nje na Jamari, watu wa taifa moja wote wakitokea Burundi. Ni kona, ikiwa ni kona ya tatu sasa, jumla ya kona zote ambazo amepata Jeshi Omblombe
Kabwanji troti. Hapa ninge cha Kabwe.
kwenda kuicheza Jean Yamal Master.
Nasubiria mele nani? Shika bendera, nasubiria maelekezo.
Kipenga cha maamuzi kinasubiriwa, lakini bado kunayo sintofahamu ndani ya wachezaji ambao wamekabili 18 za goalkeeper Amaguru Aniset, lakini mwamuzi amemaliza tatizo ambayo ilikuwa ikiendelea pale na ameruhusu kipenga kimesikika. Jean Yamal Master anaucheza, anakataliwa na Sebo Kante. Bado ni Jean Yamal Master katika uwanja kumtafuta Paul Nasri. Rudi nyuma huku tena ni kwake Varane kaka. Mpira unasogezwa kwake Grade. Mali inapangwa, kabumbu inasogezwa Suleiman. Suleiman tena anaicheza mpira wa juu, anaunyanyua katika nafasi nzuri. Anakaa vizuri Iman. Amani anaweka nje, ni mali ya kurusha. Amuzi anasema kwamba ilibabatiza. Ananufaika Ghetto Boys kwa mali hii ya kurusha na kufanya lolote.
Tai. Bajwara keta mate matokeo.
Sebo Kante katika uwanja, Frank Lee Mpanzu, mali inachezewa kwenye chaki kule, wanakaa vizuri, imewekwa nje, ni kabumbu ya kurusha. Ghetto Boys kwenye kampeni ya kuhakikisha wanasawazisha, nakataliwa. Nafasi nzuri tena inajazwa kule na Babatiza, narudi nyuma huku kurudi kwake Dennis Yakela, wanakaa vizuri Ghetto Boys. Dennis Yakela mpira mrefu kutafuta nafasi, ni Frank Eli Mpanzu. Frank napewa mwili, mpira unakwenda mita 6 baada ya Frank kuchezea mgongo wa Paul Nasri.
Lakini ume uishi.
Mwamuzi anakwenda kuangalia nini kinaendelea kwake Frank. Mpira unawekwa chini mita 6, anaanza Jospin,
Ya wabe.
mpira mrefu, control katika nafasi, mwamuzi anaifunika, anasema ni foul baada ya Eritie Jike kucheza ndivyo sivyo.
Ambi pesa ngo ano nyuma.
Mpira unatengwa kwa kuicheza Jamari akiwa na password ya 12 mgongoni, huku pia ni nyumbani, anatokea pande hizi za Burundian, anaujaza ndani ya 18 kule, inagongwa free header. Wa kwanza ni Jospin. Jospin anachezea mpira tu akiwa katika namna za kupoteza muda, kupoteza dakika,
We maguru bimwe bakora barabigusubize.
na kwa mpira mrefu kule kataliwa katika uwanja. Frank cheza back pass kwake Kimmich, anaunyanyua Kimmich kumtafuta Frank, mawasiliano amefika, ni Frank tena, Elie Mpanzu Frank back pass kwake Kimmich. Kampeni ya dakika za jioni, anakataa Jean Kaula, nafasi ya jioni anayo Kabwe Raymond. Kabwe Raymond tena anapiga vibaskeli, Kabwe Raymond anaujaza katika nafasi, kataa Maguru Aniset. Kimmich nawekwa juu, anakataa Rabi J, fanya acrobatic Varane Mulo katika nafasi, anausogeza mbele na baki yeye, mwamuzi anaifunika, anasema ni foul.
Wananufaika majogoo wa kambi ya Bilombe. Na hisi kazi waliotumwa wameimaliza kwa ushindi wa bao moja mpaka sasa. Ngoja tuone mchezo huu huwa una matokeo ya ajabu, lolote huenda likatokea. Katika nafasi ameunao, mwamuzi anasema tuendelee kucheza. Mpira mrefu inachezwa tena katika nafasi nzuri, Suleiman ameucheza mbali katika uwanja. Jean Kaula Mwami anauondosha mbali, ni ya kurusha, dakika zikiwa ni za jioni kabisa. Mpira unachezwa, mwamuzi amemaliza dakika 90 kikamilifu ambazo zina faida kwa GH1 Bilombe. Ushindi wa bao moja ndani ya dakika 4, mshindi wa bao na mfungaji wa bao hilo akiwa ni Richard, pasi ikitengenezwa na mchezaji Ndai ambao wachezaji wote hawa ni usajili ambao unawalipa pakubwa GH1 Bilombe, na GH1 Bilombe amekuwa ndio mshindi kundi hili ambalo lina timu 4, Betruhabe, Aben Simba, CD3 Ghetto Boys na GH1 Bilombe. Yeye ndo amekuwa tu timu ya kwanza ambayo imeibuka kwa pointi 3 muhimu ndani ya michezo yote ambayo imechezwa kwenye hii kundi. Mimi naitwa Ishara Update, nilikuwa na wewe kuleta matangazo ya moja kwa moja, lakini nilikuwa na mtaalamu wangu Omikani Kikofia katika uwanja mwekundu huku zone ya 19 Burundi. Tukutane michezo ijayo.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.